Shirika la Healthcare Global kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Wajir limeandaa mradi ya uchunguzi ya bure kwa wenyeji kuhusu ugonjwa ya saratani. Shirika hilo ni mojawapo ya mashirika yanayopambana na ugonjwa wa saratani nchini. Mradi huo wa siku 2 umeanzishwa katika hospitali ya rufaa ya Wajir ili kuchunguza wakazi kuhusu ugonjwa huo.
The screening is very important because it helps us to identify these precancerous lesions early enough, and for those other cases we are able to detect them early so that earlier treatment options can be instituted.
Serikali ya kaunti ya Wajir imetenga shilingi bilioni 2 kwa idara ya afya. Gavana wa Wajir amedokeza kwamba pesa hizo zitasaidia kueneza vita dhidi ya saratani kwa njia yeyote.
We have allocated a lot of money also in our budget. In fact, out of the 8 billion, 8.5 billion, 2 billion is going to health. Yeah. 2 billion.
Kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya kitaifa ya saratani, viwango vya hivi punde vya ugonjwa huu ni 4380, huku saratani ya koo ikiripotiwa kila mwaka ambapo watu 4351 hufa huku waasiriwa 29 wakipata matibabu. Kulingana na shirika la Healthcare Global, wanawake watatu wamegunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani.
We have around 8 suspicious cases for cancer, and the positive cases so far are 3. And we have quite a number of consultations also still lined up, waiting to be seen.
Seneta wa kaunti ya Wajir, Daktari Abdullahi Ali, amepeleka mswada katika seneti ili kuanzisha juhudi kama hizi kote nchini. Seneta huyu anaamini kuwa nchi hii itaweza kufanikiwa katika vita dhidi ya saratani iwapo serikali itamuunga mkono katika mswada huu.
We are pushing the national government to make sure that at least that bill envisages that we have a cancer center in every county. As the governor has said, he's already planning to create one here before even the bill comes into action, which is commendable. I'm asking the other counties also to do the same.
Isadin Haji, Nep TV, Wajir.